Tafadhali usisahau kubonyeza kitufe chekundu kilichoandikwa subscribe chini ya video hii. Baada ya hapo itakuja kengele, kisha utabonyeza mara moja. Asante.
Kifupi, sanaa ni kitu ambacho kiko kiupana zaidi. Inamaanisha kwamba sanaa inaweza ikareflect kile kitu ambacho hukutegemea kukiona kwa mtu ambacho hawezi kukisema ama kinamuia vigumu kukisema. Kwa hiyo anaweza akakuonesha tu kupitia sanaa na ukaweza kuelewa. Kwa nini nazungumza hivyo? Bana, tunafahamu kwamba Diamond ni mwanamuziki ambaye akimbaga vitu vingi watu wengi wanavichukulia poa, na kuna vingine ni vya kweli na kuna vingine ni kama anatabiri. Of course wasanii wengi kwa asilimia kubwa wako hivyo. Na kuambia hivyo kwa sababu kuna nyimbo moja ambayo alishawahi kuitoa ambayo inafahamika kwa jina kama Utanipendaga. Of course ndani ya nyimbo ile pale ama kwenye video ile pale tuliweza kumuona yuko na Bidada ZariThebosslady, ambapo aliweza kumweka kama video queen na aliweza kuimba vitu vingi sana. Lakini line ambayo kifupi imeweza kuzungumziwa pale ambapo inahusiana na issue hii hapa ambayo imenifanya mimi nikusogezee hii issue ni kuhusiana na line ambayo aliweza kumtaja Harmonize. Lakini sio kwenye nyimbo moja tu, ni nyimbo takriban kama sio tatu au ni zaidi ya tatu. Of course nyingine ni aliweza kumtaja Harmonize kama demu wake alishawahi kupitiwa na Mwarabu Fighter, na Harmonize naye aliweza kujibu kwenye nyimbo yake ambayo aliweza kuimba na Kiuchila kama sijakosea. Of course line ambayo ilikuwepo kwenye Utanipendaga ni inasema kwamba hata Harmonize ukimpigia simu sijui anakuwa anapokea kama salamu. Of course ni nyimbo ambayo Diamond aliweza kuimba akiweza kuongelea vipi siku nikifulia itakuwaje. Kama unaikumbuka hiyo line vizuri, unaweza ukaidropisha hapa chini ya video hii hapa katika sehemu ya comment section. Hicho ndio kitu cha msingi zaidi na zaidi. Lakini kuachilia mbali hiyo hapo, Diamond alishawahi kuimba kitu fulani hivi ambacho kinahusiana na mpenzi wake Harmonize ambaye anafahamika kwa jina la Sara katika nyimbo ya You're the One kama sijakosea, ama kuna nyimbo ambayo aliweza kuitoa na aliweza kuimba hicho kibao ama aliweza kuimba hiyo verse. Na kwenye nyimbo hiyo hapo line inamzungumzia design fulani hivi kama Mwarabu Fighter kumpitia mpenzi wake Harmonize ambaye anafahamika kwa jina la Sara, na Harmonize naye kwenye nyimbo ambayo aliweza kushirikishwa na Kiuchila nadhani walifanya kama remix, na aliweza kuijibu na kusema wapo wengi waliozungumza, wengine walisema umepitiwa na Mwarabu, lakini sio kweli, yani Mwarabu Masai. Of course hizo ni line ambazo ziko kwenye nyimbo za watu wawili hawa hapa. Kwa nini nimekuletea nyimbo za Harmonize ama kwa nini nimekuletea nyimbo ya Diamond versus Harmonize? Bana, tunafahamu kwamba shughuli ama kitu ambacho kipo sasa hivi ni kuhusiana na Harmonize kuondoka WCB. Of course watu wengi wanalifahamu hilo hapo, na bila shaka utakuwa unalifahamu hilo hapo, lakini hiyo sio kesi, kwa sababu kitu cha msingi ni kwamba usite kunifollow mimi hapa katika ukurasa wa Instagram, Snapchat na Twitter. Natumia jina moja tu, yani slimdr_255. Utakuwa umetisha kinoma noma ukifanya kutropisha comment yako chini ya video hii hapa, kugonga like na kushare video na marafiki zako mbalimbali. Bila shaka usisahau kubonyeza kitufe chekundu kilichoandikwa subscribe ambacho kipo chini ya video hii hapa. Of course tumeweza kumuona Harmonize sasa hivi ameweza kutanua na anaweza kupaa na mabawa yake mwenyewe. Of course Harmonize anaonekana ni msanii ambaye anafanya vizuri sana, ana kolabo nyingi za nje, na watu wengi wamesema kwamba labda kwa vile sasa hivi yuko fresh ama yeye mwenyewe anajiona yuko vizuri, anaweza akaondoka WCB. Lakini watu wengi sana wameweza kulaani ama wanalaani kitendo hicho hapo, kwa sababu WCB ni lebo ambayo imeweza kumtoa Harmonize. Kuachilia mbali yote, Harmonize binafsi hajaweza kutoa neno lolote ama kitu chochote kuhusiana na mchakato huo hapo. Hata jana tuliweza kuona interview ambayo aliweza kupiga na Salim Kikeke kule Mr Tennis, ambapo aliweza kuzungumza alipotoka kwenye show yake ambayo alikuwa anafanya kule UK. Sasa Harmonize ameweza kuzungumza mambo mengi sana kuhusiana na albamu yake ya Afro Bongo ama Bongo to Lagos, of course kama sijakosea, ambapo ataweza kuitoa mwisho wa mwaka huu hapa kama yeye mwenyewe alivyosema. Lakini of course watu wameweza kuzungumza kuhusiana na issue ya Harmonize kutokuongelea kuondoka ama issue yake kuondoka WCB, ingalikuwa meneja ameweza kuzungumza, ambaye ni meneja wake Diamond ambaye anafahamika kwa jina la Sallam SK, alisema kwamba Harmonize moyo wake hauko WCB, ambapo kimakaratasi tupo naye WCB. Hiyo ni kauli ya meneja Sallam SK, ambapo aliweza kuzungumza na kuongelea issue hiyo hapo ya Harmonize. Lakini Harmonize yeye mwenyewe binafsi ukimzungumza ama ukimuuliza kuhusiana na issue hiyo hapo, design fulani hivi kama anakukwepa na issue kama zile pale. Of course wasanii wengi sana wana style hizo hapo, hususan wasanii wa kibongo bongo, ambapo unaweza ukasikia story fulani ama story fulani inaweza ikatokea, na ukimuuliza kuhusiana na story hiyo hapo, basi inakuwa ndivyo sivyo, yani anakwepa kwepa, lakini mwisho wa siku anakuja anaongea ama anakubali. Sasa sijajua ni kwamba muda ambao anakuwa anaulizwa sio muda sahihi na muda ambao anazungumza ndio muda sahihi ama ni vipi. Ingalikuwa mashabiki tayari kichwani wana yao, ama kuna vitu ambavyo wanakuwa tayari umeshawapatia na wanakuwa wana vichwa vyao vya habari. Bana, hiyo sio kesi. DiamondPlutnumz na yeye ameweza kuzungumza na kutoa yake ya moyoni kuhusiana na issue hiyo hapo, ambapo tumeweza kumuona Diamond show zake ama vitu ambavyo ameweza kutuahidi vimeweza kumtoa machozi. Bana, Diamond sasa hivi yuko nje anapiga show, of course tunaweza kumuona ama tunamuona Diamond ni mtu ambaye kifupi anapiga show sana za nje na ni mtu ambaye anapiga kazi kiukweli, ukilinganisha na wasanii wengine wa kibongobongo ambapo wengine hawapigi kama yanavyofanya. Of course yeye mashavu yamelalia kwake, naweza nikasema yani anaotea ama naweza kusema maisha ameotea of course, na kama sio kuotea basi kuna juhudi zake. Bana, sasa Diamond yuko nje anapiga show na issue kama zile pale. Sasa katika ukurasa wake wa Instagram aliweza kuposti na kuahidi kuna kitu ambacho kinaweza kutokea, lakini takriban siku mbili tatu hivi zimeweza kupita, Diamond ameweza kuonekana kama anataka kuachia ngoma yake mpya na issue kama zile pale. Lakini kuna kitu kingine kikubwa ambacho kinaweza kikatokea Septemba 12 mwaka huu. Inamaanisha kuna kitu ambacho Diamond ameweza kukifanya, ni surprise kama inavyosemekana, ni kwamba inasemekana burudani itavuka mipaka Septemba 12 mwaka huu. Diamond kuna kitu ambacho anaweza akakifanya mwaka huu ambacho sicho cha kawaida. Sasa tunafahamu kwamba Diamond waga na surprise zake nyingi sana, na hivi sasa yuko na bidada Tanasha Donna ambaye ni mama mzazi ama mama mtarajiwa wa mtoto wao ambao anamsubiria, ambapo Tanasha yuko mbioni siku yoyote tu kujifungua. Of course yuko katika miezi ile ya mwisho mwisho, na tunafahamu kabisa alishaifanya hata baby shower party of course, na watu wengi, masuperstar wengi sana waliweza kuhudhuria katika party ile pale. Sasa unaambiwa Diamond yuko mbioni ama hivi karibuni anaweza akaachia ngoma, kwa sababu tumeweza kuona ameandika kwamba wameniuliza favorite song yangu ni ipi, nikaambia hii inayokuja. Yani inaonekana kuna project inakuja, lakini pia yuko Canada of course anapiga naye show, lakini kuachilia mbali hiyo hapo, kuahidi kwamba kuna nyimbo inakuja hizo show zake, kuna kitu kikubwa sana kinakuja tarehe 12 Septemba. Je, hicho kitu ndio kimeweza kumtoa machozi ama kuna kitu kingine? Bana, hata mimi naweza kuishi kistar, ni kwamba tu sijaamua. Of course kila mtu ana njia yake na namna yake ya kuishi. Mimi naishi kama wewe na tunaishi tu kawaida kama unavyoniona, ila nikiamua kuishi kistar of course wote mkiniogopa na msingeweza hata kuniuliza maswali kama hivi mnavyofanya. Hayo si maneno yangu, ni maneno ambayo yaliweza kusikika kutoka kwa msanii Alikiba. Of course King Kiba ni msanii ambaye yuko low key sana na ni watu wengi wanasema amejiweka kikawaida sana kama sio msanii. Je, wewe unalichukuliaje hilo swala? Ni sawa ama sio sawa? Ama anatuzingua tu? Of course Alikiba aliweza kuzungumza maneno hayo hapo jana katika uzinduzi wa albamu ya, I mean, katika uzinduzi wa filamu ya Gabo pale Mlimani City, na aliweza kuzungumza mambo mengi sana mara baada ya watu ama waandishi wa habari kumuuliza kuhusiana na issue yake ya yeye na familia yake kutukua ama kukaa kistar. Akasema kwamba mimi naishi kawaida tu.
Lakini sio lazima mimi niishi kama wengine. Na watu direct ama moja kwa moja wakaweza kuhusisha yeye ama maneno yake na wasanii hususan wa WCB. Of course tunafahamu WCB ni wasanii ambao wako vizuri sana katika suala la ulinzi na mabodyguard kama vile pale kama tunavyowaonaga. Of course WCB kila msanii ana bodyguard wake ama ana mlinzi wake. Sasa watu wanasemaga kwamba mbona Alikiba ni msanii mkubwa tu, mbona yeye hana mabodyguard, hii inakuwaje? Sasa yeye binafsi anakuambia kwamba kila mtu ana namna yake ya kuishi, ila mimi naishi kikawaida tu, na nikitaka kuishi kistar mtaniogopa. Aliweza kutema cheche nyingi sana of course, lakini katika ukurasa wake wa Instagram Alikiba pia ameonekana ni msanii ambaye naye yuko mbioni kuachia ngoma yake, ama kuna nyimbo inakuja, kwa sababu aliposti picha tu afu akaandika wait for it. Kwa inaonekana kuna nyimbo iko mbioni ama kuna nyimbo anaweza akaiachia tu hivi karibuni. Je, unaweza ukaguess ni nyimbo gani ama itaitwaje? Unaweza ukaniambia mimi hapa chini ya video hii hapa kuna sehemu ya comment section. Usisite kutupisha comment yako chini ya video hii hapo, utakuwa umetisha kinoma noma. Bana, hapa tumeshafahamu kwamba Diamond yuko mbioni kuachia nyimbo yake, Alikiba yuko mbioni kuachia nyimbo yake. Na kitu kingine tena, kuna kitu ambacho Diamond ameweza kuahidi tarehe 12 Septemba, kuna kitu kikubwa kinakuja ambapo ameweza kusema kwamba burudani inavuka mipaka. Sasa Harmonize naye kuna kitu ambacho aliweza kuzungumza mara baada ya kutoka katika show yake ile ya UK, na akasema kwamba mwisho wa mwaka huu anaweza akajaza arena. Yani anaweza akajaza arena, of course ndio kitu ambacho ameweza kuplan, na yeye na kundi lake la Konde Gang kuna kitu wataweza kufanya mwisho wa mwaka huu, na aliweza kumwambia Salim Kikeke kwamba anatakiwa ajaze arena. Of course mimi namtakia kila laheri na kila juhudi ambayo anaifanya iweze kufanikiwa. Of course pia vile vile kwa DiamondPlutnumz na Alikiba, kwa sababu ni watu ambao wanawakilisha sana na kupeperusha sana bendera ya Tanzania ama bendera ya taifa. Of course wewe unaweza ukazungumziaje hivyo vitu? Usite kuniambia mimi hapa chini ya video hii hapa kuna sehemu ya comment section kuambatana na mimi kufunguka, unaweza ukasema neno lolote. Usite kunifollow mimi hapa katika ukurasa wa Instagram, Snapchat na Twitter. Natumia jina moja tu, yani SlimDR_255. Itakuwa imekaa kizazi sana kama ukibonyeza kitufe chekundu kilichoandikwa subscribe, nayo hiyo itakuwa imekaa vyema sana. Bana, kuhusu mimi nawapenda kinoma noma. Hadi wakati mwingine tena, mia maucha, yani bye, ciao.